Kufanya unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Wewe haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, wewe Yesu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Oh, ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu, wewe Yesu, na ijulikane wewe waweza, ijulikane, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Oh, ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu. Oh, ijulikane, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuwakaribisha nyote katika ibada ya siku ya leo. Ni kwa sababu Mungu ameweza kutusaidia tukaweza kufika mahali hapa. Ametuokoa na amenilinda mimi na wewe, kwa sababu kama si yeye singekuwa mahala hapa asubuhi hii ya leo. Na hata kabla tuanze ibada yetu na kabla hata tumkaribishe mhubiri wa siku ya leo, kuna neno moja ambalo ningependa tuweze kugusia mimi na wewe. Na kwa hivyo maandiko haya yanatoka katika kitabu cha Mathayo, mstari wa 18, mlango wa 18 mlango wa 7. Ningependa ndugu yangu pale tufungulie Mathayo 18, mstari ni mlango ni wa 18, mstari ni wa 7. Na ningependa pale tutasomoa maandiko haya kwa sababu haya ni maandiko ambayo yalikuja kunisaidia mimi na wewe. Ni maandiko ambayo yalikuja kunionyesha njia atikuwa ni lazima mambo haya ya dunia ambayo yanakuja, yale mambo ambayo yanakuja kunikwaza, ni lazima mambo haya yakuje, upende usipende. Lakini shida ni moja tu, utaibuka aje baada ya mambo haya ya kukwaza yatakapokuja? Kwa hivyo ni lazima uweze kuelewa maandiko haya. Uweze kuelewa maandiko haya yatakusaidia vipi, kwa sababu mambo haya ni lazima yakuje, lakini utaweza kumalizaje? Utaweza kuibuka aje? Kwa sababu mambo haya ni lazima yakuje. Na ningependa pale ndugu yangu aweze kutusomea maandiko haya, Matthew chapter 18 verse 7. Kwa hivyo tungependa tu kuendelea, tuendelee na pale. Pia unaweza kuangalia katika kitabu cha Luka 17:1 and 2 na pia James 1:12. Luka 17:1 and 2.
And Jesus said to his disciples, temptations, snares, traps set to entice to sin are sure to come, but woe to him by or through whom they come. It would be more profitable for him if millstone were Around his neck, and he were hurled into the sea, and that he should cast to sea, or be snared to come to one to those to this little one.
Na ningependa kumalizia hapo kwa sasa. Kwa hivyo pale, haya ni mahubiri ya Yesu. Ukiangalia kitabu cha Luka 17 mlango mstari wa kwanza na wa pili, inasema ya kwamba mambo haya ni lazima yakuje. Ni lazima yakuje. Kwa hivyo wakati mambo haya yanakuja, wacha kukaa ni kama unataka kupingana naye. Yamekuja, lakini utafanya nini baada ya hapo? Wacha kukaa ati sasa unasema ni kama ati Mungu sasa ameniachilia. Hapana, hajakuachilia, lakini anasema ole wenyu kwa wale ambao mambo haya yatakuja, kwa sababu mambo haya yakija, naye itakuwa juu yako uweze kujua ni vipi utaongea na Mungu wako. Na pale jibu linatoka katika kitabu cha James chapter 1 verse 12, kwa sababu mambo haya yakikuja, nawe utaibukaje? James chapter 1 verse 12 unapata jibu ya mambo kama haya. Na ningependa tu kusoma kwa sababu maandiko haya ninayajua. Inasema, blessed is the man who endures trial, and when he has stood the test, he will receive the crown of life which God has promised to those who love him. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hivyo ni lazima ujue kwa yule ambaye ataibuka mshindi katika majaribu haya, basi mwishowe Mungu atamtunuku uzima wa milele, yani atampatia a crown. Na unajua crown si jambo la hivi hivi. A crown is something which is good, something which is admirable. Lakini kwa yule ambaye majaribu yatakuja lakini hataweza kustahimili, basi shida itakuwa gani? Kwa hivyo ndugu yangu, wasikilizaji na watazamaji, lazima tujue kuwa majaribu yatakuja, lakini utatoka haji hapo. Kwa hivyo ningependa Bwana Yesu atubariki hata nitakapokuwa nikimkaribisha Bishop Julius Waimeri Mukundi ambaye atatupatia neno la siku ya leo. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha mhubiri katika jukwaa aweze kuendelea kutoka hapo. Mbarikiwe nyinyi nyote.
Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ninajua kweli tumesomewa neno, na hilo neno tumesomewa ni neno lenye nguvu, ni neno la Mungu, ni neno ambaye lenye uhai, na ni neno ambaye litanidumisha mimi na wewe. Ninataka tuendelee na hilo jambo, lakini nataka niguzie hilo neno tu kwa sababu ni neno ambaye linaniweka nguvu. Lakini mimi nataka tusome katika kitabu cha John chapter 16. Hapo ndio nataka, kwa sababu tuna watu wengi ambaye wao wenyewe wanajua kweli shetani ako chini ya miguu yetu. Mimi nataka niguzie hilo neno, na kwa sababu nataka niliguzie nikijua kweli hili neno litanibariki, hili neno litaniletea uzima, hili neno ukweli wa mambo, mimi ninajua ushindi utapatikana. Hebu nilete hiyo Bible karibu ili nikaweza kufungua mahali hilo neno mahali liko, ili tukajua mimi na wewe, kwa sababu watu wengi wanajua maandiko na wanajua vile imeandikwa. Lakini mimi nataka niangalie mstari wa 11. Ndugu yangu hapa nyuma yangu nisomee chapter 16 verses 11 mpaka 13, 11 mpaka 13.
John chapter 16 from verses 11 to 13. And it says, about judgment, because the ruler, evil genius, prince of this world, Satan, is judged and condemned and sentenced already is passed upon him. I have still many things to say to you, but you are not able to bear them or to take them upon you or to grasp them, or to grasp them now. But when he, the Spirit of truth, the truth-giving Spirit comes, he will guide you into all truth, the whole full truth, for he will not speak his own message on his own authority, but he will tell whatever he hears from the Father. He will give the message that he has been given to him, and he will announce and declare to you that the things He will declare to you the things that are to come, that will happen in the future.
Amen. Hiyo neno ninajua unalijua vizuri, na hata mimi hilo neno ninalijua vizuri, lakini nataka uanze kuhesabu one by one ili ujue kama vile Yesu wakati damu yake ilimwagwa msalabani alisema yote yameisha, na ni kweli yote yameisha. Lakini nataka tujue yote yameisha inamaanisha namna gani? Kama hujajua, Yesu mwenyewe alimaliza kazi yake na akasema huyo ambaye watu ukanyanga, Biblia inamuita Satan, the prince of this world. Ukiangalia kama we hujui, Satani wakati aliteremshwa kutoka kule mbinguni, Biblia inasema in the book of Revelation ati kweli dunia shida imeingia. Na ukweli nataka uangalie, Shetani alikuwa malaika wa mbinguni. Kwa hivyo anajua kila kitu, yale Baba anastahili, yale Baba anapenda na yale Baba hapendi. Na kwa sababu hiyo, wakati dunia ilisemekana kumekuwa na shida, shida ile iko hata wa leo, hiyo shida bado iko. Na ninataka kunikujulisha vizuri, yule ambaye Yesu alimshinda, Yesu ndiyo alimshinda, si wewe. Wakati alisema ati amemshinda Ibilisi. Kwa hivyo watu nawe wakiwa katika kazi zao za kuhubiri, wao wakasema shetani yako chini ya miguu yetu. Ninataka hata wewe mwenyewe uanze kujiuliza kama shetani unasema ako chini ya miguu yetu. Kama ako chini ya miguu yetu, wewe mwenyewe nataka ujue, na ninataka tena nisomewe John 14 verse 30 ndio tujue huyu kama ako chini ya miguu yetu au sisi ni kusema tunasema. Nataka tujue vizuri.
John chapter 14 verse 30 says, I will not talk with you much more, for the prince, evil genius, ruler of the world is coming, and he has no claim on me. He has nothing in common with me. There is nothing in me that belongs to him, and he has no power over me. But Satan is coming, and I do as the Father has commanded me, so that the world may be convinced that I love the Father and that I do only what the Father has instructed me to do. I act in full agreement with his orders. Rise, let us go away from here.
Amen. Huyo ni Yesu. Alisema Ibilisi atakuja, lakini hatapata jambo, hatapata dhambi, hatapata dhambi ndani yangu. Huyo ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo nataka mimi na wewe tuanze kutafakari na tuanze kuangalia kama kweli shetani yako chini ya miguu yetu, kama wakati huu hapati muro kwako. Na nataka nikujulishe ukweli wa mambo. Mahali hata wewe, hata kama unajificha, hata kama umejificha chini ya maji, Biblia pale Luke 17 from verse 1 to 2 ilisema mambo ya kukosa ndiyo ni lazima. Hiyo hakuna utazuia. Hakuna dunia hii mtu anataka mambo mabaya. Hakuna dunia hii mtu ambaye kila mtu anataka mtu ambaye anamzungumzia vizuri, Anataka mtu ambaye anaongea naye mambo mazuri, mambo tamu. Hataki mtu ambaye anakuja kwa lugha nyingine. Ukiangalia mtu akikukosea wewe ambaye unasema shetani yako chini ya miguu yetu, ninataka hata wewe uanze kuwaza, kwa sababu ukikosewa ni mtu, wewe unasikia ndani ya moyo wako, unasikia kweli umeghadhabika. Kughadhabika, ukiangalia huyo mtu hukumpatia namba za roho zako, ndio ati vile alizungumza ilikufanya ughadhabike. Hakunanga kitu kama hiyo. Yeye huyu mtu ameongea yake, Na kwa sababu Yesu alijua mambo ya kukwaza lazima itakuja. Kwa nini haya mambo hukuja? Ndio wewe uelewe status zako, si uelewe status ya huyo mtu mwingine. Lakini wa sasa mtu huelewa mambo ya huyo mtu mwingine, mtu yeye mwenyewe haoni shida zake, eh? Mtu haoni makosa yake, mtu hutaka kuona yule mtu ambaye alimkosea. Na ukweli wa mambo, kama wewe hujui, na nirudie tena, wakati Yesu alikuwa anasulubishwa, wakati alikuwa anasulubishwa, yeye mwenyewe niliwaambia juzi, alikuwa anapigiliwa misumari ni watu. Hakupigiliwa misumari na watu ambaye hakuwa akiona. Watu wanasema sijui ni jina nini, hakunanga kitu kama hiyo. Yeye alipigiliwa misumari na mtu ambaye anamuona. Akapigwa ya mkono, akapigiliwa ya miguu akiwa anaona. Wewe hata si kusulubishwa, unasulubishwa. Wewe ni mambo tu, mambo ya kinyumbani kwako. Ukiangalia mambo ya kinyumbani kwako, kama ni mambo ni ya chai, sijui ni nguo haijapigwa pasi, sijui nyumba haijasafishwa, sijui kiti yako haijasafishwa, sijui soksi zako hazijasafishwa, sijui stima haijalipwa, sijui maji haijalipwa, wewe ni wewe unaamuka na yale. Kwa sababu ya mambo haya lazima ingefanyika ili wewe ujue kweli ndani ya moyo wako. Yule ambaye unasoma Biblia ati shetani yako juu, ndugu zetu, shetani yako chini ya miguu yetu. Hata wewe kwenda kojoa au uende uhale, ujue kama shetani ako chini ya miguu yako. Wakati wewe unakuwa na ile pressure, unasema ni depression, ni kwa sababu wewe hujui hii maandiko unasoma, na wewe unafikiria hiyo maandiko vile unasoma ati yako chini ya miguu yetu. Angalia vizuri hiyo mambo ya kukosa, stima haijalipwa, maji haijalipwa, nyumba haijaoshwa, nguo hazijasafishwa, soksi huna, shati huna, sijui na hiyo nini, na mtoto pengine alikojolea kitanda. Mambo haya yote ni mambo inafanyika katika ulimwengu huu, na kwa sababu inafanyika ili wewe ujue ndani ya moyo wako ni akina nani wako huko. Sababu kama ni Yesu, Yesu ni wa amani, Yesu ni wa furaha, Yesu ni wa upendo, Yesu ni mnyenyekevu. Hebu jaribu kufananisha mimi na wewe. Sasa sijui, si tunasema shetani yako chini ya miguu yetu au tunasema si tunatawaliwa na shetani? Ndio ukiangalia, nilikwambia majaribu haijui profesa, majaribu haijui aposto, majaribu haijui bishop kama mimi, na haijui pastor, na haijui hiyo mwingine. Majaribu ukweli unajaribiwa ndio ujue yale Yesu alisema yameisha, ndani ya roho yako yameisha, au ni kifafa tu. Ukiangalia mimi ni bishop, ngoja nikosewe, mimi ninakuwa mtu wa kifafa. Ne? Huyo mwingine akosewe, kifafa yake naye inatokea. Lakini katika maandiko shetani yako chini ya miguu yetu. Hata wewe fikiria vizuri. Unamsikia ako chini ya miguu yako au ndio anakutawala? Tulikuwa naimba zamani. Tawala, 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 tawala maisha yangu hii, tawala wewe Bwana. Hiyo tulikuwa naimba kwa sababu tulijua ukweli wa mambo ndani yetu, si Yesu anatawala. Hata wewe fikiria mara ya pili, wewe ndio mwenye kushoot na depression, wewe ndio unashoot na hasira, unashoot na saa ingine unachukua fimbo, unachukua dakika hiyo ingine umeghadhabika, wewe ndio unachapana. Na kweli shetani bado wako, unadanganyika ako juu ya chini ya miguu yako, hakuna. Wakati wewe utakuwa ndani yako, usome maandiko 14 that shetani ndio atakuja, majaribu ndio atakuja, lakini huko ndani hakutakuwa shetani kitu atakula. Shetani hakulagi chakula, anakulaga Shetani anakuwa na nguvu kwa sababu wewe unakubaliana na wewe. Ukikosewa unasikia hata usinione hivyo, usifikirie ati kuokoka ni ujinga. Unasikia ni mtu tu anasema hayo. Usifikirie kuokoka. Yaani unasikia mtu amechomeka, anaugua kwa sababu ya mali ya wenyewe. Ako na mali ya shetani ndani yake. Na kwa hivyo ndio unasikia inalipuka. Mambo inalipuka. Angalia hasira. Ukikosewa hakuna mtu hutumia message ya hasira. Wewe unakuta hasira ziko ndani yako, matengano iko ndani yako, chuki ziko ndani yako. Asina hasira hiyo unasomea watu maandiko, unaambia shetani iko chini ya miguu yetu. Nani? Hiyo ni hadithi. Jua roho yako kwanza, ujue ni akina nani wanaongea ndani ya moyo wako. Ukijua ni akina nani wanaongea, ukweli wa mambo, hata wewe mwenyewe utakuwa na furaha. Utakuwa na ile mambo ya kiroho ambayo inaandikwa. Mambo ya mtu wa roho wa kiroho ni haya. Inaandikwa vizuri. Ile book of Galatians. Inaandikwa vizuri. Mambo ya kiroho ni haya. Na hiyo kweli hata ulize mtu, yeye mwenyewe anajua ati haya Galatians 5:22 ukiangalia imeandikwa pale ya mtu wa kiroho. Wewe kumbuka kama ndani yako wakati umejaribiwa, na ujue hujaribiwi na Mungu. Mungu hajaribu watu, mtu anajaribiwa ni maovu. Hiyo maovu ambayo inatoka ndani yake. Na kwa sababu mtu hajui ati ndani yake, hii ndio choo ya Ibilisi, hii roho yako. Angalia roho yako, usiangalie roho yako. Roho ya kila mwanadamu ndio choo ya Ibilisi. Na ndio unasikia akikosewa tu kidogo ananuka, siwe ya roho yake inafunguka. Ati kwa sababu amekosewa. Akikosewa, kukosewa lazima. Mambo ya kukwaza ni lazima, jua na uandike mahali. Ili wakati mambo haya inaendelea, ujue haya mambo ambayo inaendelea, hii ndio ilikuwa inafanyika, ndio ujue yote kama yaliisha. Yesu alisema yote yameisha. Ni kweli imeandikwa hivyo na hakuna mtu amekataa. Na kwako je, imeisha? Wacha kusoma, unasomea watu Biblia ukifikiria unakaa kama maandiko. Au na wewe jichunguze kama yote imeisha. Wakati yote itakuwa imeisha. Hebu nisomee ndugu yangu, karibia. Ndio ujue kama imeisha. Kwa sababu lazima haya mambo mawili, mambo ya kimwili, mambo yale inafanya wewe ughadhabike kuliko sijui hata kuliko mnyama. Unaghadhabika, unaonyesha misuli ya uso vile umeghadhabika. Ngoja tusomewe Galatians 5:19 ili tujue ukweli wa mambo haya. Ni mambo ya kimwili, maana ni mambo ya mtu ambaye hana roho wa Mungu. Haya ni mambo ya mtu, ni mambo ambaye ilikuwa pale mbeleni kabla Yesu hajakuja. Yesu akija akatuonyesha yale ilisababisha yeye atoke mbinguni, atumwe na Baba aje azaliwe kama mwanadamu ili ashinde haya majaribu, ili atuonyeshe uovu wa roho zetu uko wapi. Haya, karibu ndugu, 5:19.
Galatians chapter 5 verse 19. Now the things of the flesh are clear. They are immorality, impurity, indecency, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, anger, selfishness, divisions, party spirit, with peculiar opinions, envy, drunkenness, carousing, and the like. I warn you beforehand, just as I did previously, that those who do such things shall not inherit the kingdom of God.
Amen. Tufikishe hapo, usiende mbali. Tumeambiwa haya ni mambo ya kimwili. Na mambo ya kimwili tuliambiwa ni kitabu ya lazima mambo ya kukwaza yaje. Wewe utajuaje ati wewe ni wa kimwili? Mpaka hapa hiyo mambo ambaye iko imenakiliwa katika hiyo kitabu iko hapo, hiyo ndio yako wewe mwenyewe ujue kama haya yameondoka. Na mambo ya kimwili tukaambiwa ni umaraya, hasira, chuki, matengano, ukorofi, mambo haya Mambo haya yote. Na kwa sababu haya hakuna mtu alikufundisha, mimi hakuna mtu alinifundisha haya. Mimi haya mambo wakati Yesu alikuja, wakati nilipookolewa ndio nikaanza kujua shida zangu. Nikawachana na shida za watu wengine, mimi nikaanza kujua shida zangu. Nikakuta kweli mambo haya, kumbe mambo haya yuko ndani yangu. Kwa hivyo sikuletewa, ninaletewa. Mimi niko na bibi. Kwa hivyo tunaagana na yeye, nataka tukutane mahali fulani. Tunaagana, tunakaa chini, tunaandika sheria za kwetu. Mimi nataka soksi, shati, nini na nini na nini na nini na nini, siwe nimevuliwa, simepigwa pasi. He, ngoja ifike siku ile nataka kuvaa soksi ile nataka ya nguo fulani au ya kala fulani, haiko, hata haionekani. Na kwa sababu haionekani, moyo ndio huyo. Nilikuwa tumepanga shati nataka fulani, navaa hii na hii. Siku hiyo hiyo shati haiko, hiyo nguo haiko, hiyo kiatu haiko. Ukiangalia mimi ni mzee wa boma na wewe ni mzee wa boma yako. Niambie kutoka hapo, sijui kama nikusalimia bibi ukimwambia I love you, hata wewe unajua hakuna I love you. Unakuta kutoka hapo hasira ile iko ndani yako, lakini si bibi amekupea namna gani? Kwani hasira ni zawadi? Unakuta roho yako inalipuka. Mabomu ile inaandikwa Isaiah 59 verse 5. Mabomu kwa sababu zimeguswa katika mipangilio yako, wewe uko sawa wakati ulipeana hiyo amri vile unataka mambo ifanyike, lakini wakati hiyo ulipeana, wakati unaenda kuchukua ile kitu mliagana uchukue, unakuwa unasikia mtu akikwambia hata nilisahau. Akikwambia alisahau na ulimpa sheria zako, wewe unajua vile mayai hulipuka. Haya mayai inalipuka ndani ya moyo wangu. Na mimi kwa kanisa ndio apostle na bishop na pastor na huyo na majina hayo mengine. Ukweli haya hutadhihirisha mambo ya kiroho, utaadhirisha ile mambo itaonekana ni mambo ya kimwili tu. Na Biblia yako na yangu ilisema wale wanafanya mambo kama hayo hakuna atakayerithi ufalme wa mbinguni. Hiyo ni ukweli. Mimi sipeleki wewe mbinguni, lakini mwenye mbinguni alisema ukiwa na mambo haya ya hasira, chuki na umaraya na matengano, mambo haya yote Biblia ikaniambia hakuna atarithi ufalme wa mbinguni. Yes. Wewe utajua kama shetani yako chini ya miguu yako, wakati shetani atakosa kuitika ndani ya moyo wako. Lakini wakati anaitika, wewe si hata wewe umeamua, Biblia imekukataa. Wewe unafikiria ni nani atakwenda? Ni nani atakwenda? Ni nani alipewa funguo akakufungulia huko mbele? Hakunanga kitu kama hiyo. Soma neno na uelewe ili ujue hakunanga kitu kama hii. Watu udanganya wale wengine. Ati kule kuna watu mahali ingine watapelekwa waweze wakatubu. Hata yule tajiri hakupelekwa mahali. Wakati alikufa, Biblia inasema alisukumwa motoni. Hakuna mahali alipelekwa ati mahali aende akafikiria. Hakuna. Hapa alisema kuna mtaro hapa ulimwengu huu. Ukikufa ukiwa upande wa kimwili, Yohana mwiko hapo. Lakini kwa sababu ya watu ya mimi wahubiri kutaka kuchukua hongo. Wacha kuchukua hongo, hata wewe mhubiri utasukuma huko tu kule kuna sukuma walevi na wale wengine. Kama hujajua, jua neno mapema ndio ujiokoe katika hii mambo ya kimwili. Na mambo ya kimwili ukiwa na haya, hakuna shetani yako chini ya miguu yetu. Kama angekuwa chini ya miguu yetu. Haya, tusomee 5:22. Ngoja usikie kama angekuwa chini ya miguu yetu.
Galatians 5:22. But the fruit of the Holy Spirit, the work which his presence within accomplishes, is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against gentleness, meekness, humility, self-control. And against such things there is no law that can bring a charge.
Amen. Yes, angalia vizuri. Mimi siitwi maandiko na hakuna wakati nitaitwa maandiko. Wewe angalia vizuri. Haya ni mambo. Haya ndiyo mambo ya kiroho. Eh? Ikiwa haya mambo yameandikwa vizuri, haya ni mambo ya kiroho. Wale watu ambayo wanaweza sema shetani yako chini ya miguu yetu. Kwa nini yako chini ya miguu yetu? Eh? Kwa nini awe juu ya miguu yetu? Atakuwa juu ya miguu, atakuwa chini ya miguu yetu wakati tutakuwa na haya mambo. Mambo haya tumesoma mambo 9. Hebu rudia moja kwa moja ndio ijulikane.
But the fruit of the Holy Spirit, his presence within accomplishes love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, humility, self-control.
Yes.
Against such things there is no law that can bring a charge.
Amen. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Hawa ambao wako katika kitabu cha Galatia 5:22, hawa wako na mambo haya: upendo, angalia vizuri, furaha, amani ya Yesu. Mambo haya yote yamekuwa right up hapo. Hawa ndio wanaweza sema shetani yako chini ya miguu yetu. Lakini kama wewe ni mtu wa kifafa, wewe ni mtu wa kulipuka, ukweli shetani yako hata wewe saa ingine kaa chini, kaa kando, kaa kwenda mahali, kwenda quarantine yako wewe mwenyewe. Sasa ujiulize, kweli mambo haya yakiwa ya kimwili yako ndani yangu na ya kiroho, mtu akiwa na hiyo mambo ya kiroho, ukiangalia hako jela, ametoka jela. Watu ambaye wako na mambo haya, hakuna mtu atawazuia kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini wewe tazama uniambie, na utazame vizuri, uniambie vizuri, hawa ambayo wanatenda mambo kinyume cha Roho Mtakatifu, kwa sababu tunaambia mambo ya kiroho ndio haya, na ukweli ni ya kiroho kwa Biblia yako na yako. Ikiwa mambo ya kiroho na wale watendaye mambo haya ya kiroho hawana mashtaka mahali, lakini wale wanafanya kinyume mambo ya kiutu, mambo ya kimwili, hawa Biblia ikaamua na ikafanya the judgment. Hawa wote hakuna mtu atakayerithi ufalme wa mbinguni. Badala ya mimi nijitahidi kuondoa yale mambo yako rohoni ndani ya moyo wangu, nilitanganywa na nikaambiwa shetani yako chini ya miguu yangu. Wewe hata wewe fikiria, wewe uko nyumbani unaangalia mtandao. Wewe hata wewe jipime wewe mwenyewe, hata kupimwa ni mtu mwingine. Ujipime uone wewe unaona shetani yako chini ya miguu yako, ako chini unamkanyaga. Wacha kudanganyika, uko pale. Shida za kimwili, shida zenyewe za kimwili uko nazo. Shida, unajua ukiwa na mambo ya kimwili, hapo ndio wenye magonjwa. Hawa wote unawaona. Hawa ndio wale wako na kila shida. Na shida sikumaanisha namna gani? Watendaye mambo haya hawataurithi. Watendaye mambo haya kwa Mungu. Hakuna mtu anaita Mungu sababu mambo haya, ukiwa na mambo Galatians 5:19, wewe ndio unalala pale hosi. Uko pale tu umelazwa vizuri. Useme nini? Uite nani? Biblia Mungu aliamua watendaye mambo kama haya hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo hawana nafasi ya ufalme wa mbinguni. Ni kwa sababu hawana nafasi. Kwa hivyo ndio wako pale, wamewekwa kule, ndio wakae huko. Pengine Mungu, wakati mtu anapelekwa huko, Mungu anaangalia mambo mawili. Unajua tulisoma in the book of Leviticus 26:14. Mungu, hawa watu wanawekwa kule. Mtu akiangalia, Mungu anaangalia kama watu kweli watatubu, wataona makosa yao, ni watoe huko, lakini hawataki. Hakuna mtu kiangalia kule, watu wamelazwa kule. Kuna mtu pengine alipigwa kofi ni mtu ako pale na anaghadhabika kabisa.
Ako pale tu amelazwa pale, pesa yake bado ni kwenda inaenda. Anajaribiwa na anajaribu matibabu, wapi? Hakuna kitu inaingia, hakuna dawa inafanya kazi. Ni kwa sababu gani? Hawa ni watu wa kimwili. Hakuna kitu kibaya Mungu ameamua hawataurithi. Kwa hivyo huwezi kuita Mungu aitike, hata umuombe aski mpaka wakati utaona makosa yako. Na hiyo ndio ilifanya Yesu akuje asulubishwe msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Si tuseme yote yameisha. Yameisha, kwani kwako ndani ya moyo wako imeisha. Ni kama tuseme Kenya ni ya matajiri, na wewe ndio huyo tu uko hapo na shida zako, hata pengine ugali imekosa. Kenya ukiangalia ni nchi Mungu ametupea. Mtu akifanya kazi anapata kitu. Ukilima, Mungu ametupa mvua. Kwa hivyo ile kitu ulipanda, wakati wa kuvuna unafika, wewe unapata chakula. Wewe ukiwa naye hukupanda, hakuna chakula unangojea. Na wewe ukiwa upande ule mwingine wa kimwili, hakuna kitu unangojea, unangojea kutupwa jehanamu. Mimi sikutupi, neno la Mungu ndio linanitupa jehanamu kwa sababu ya yale ambayo yako ndani ya moyo wangu. Kwa hivyo nisipojua mimi mwenyewe ati mambo yale mabaya yako ndani yangu, kwa hivyo haijaisha. Wewe unapambana hata kama uko na deni. Biblia inasemaje? Ukiwa na deni ya mtu, nataka unisomee. That is the Proverbs chapter 6 verse 4. Hebu nisomee mahali hapo. Tuone kweli umeingiza, unajiingiza uko katika mambo mengine. Ni endelea kutoka hapo mpaka sijui toro.
Proverbs chapter 6 verse 4, and it says, "Give not unnecessary sleep to your eyes, nor slumber.
Anza mstari wa kwanza uteremke.
My son, if you have become security for your neighbor, if you have given your pledge for stranger or another, you are snared with the words of your lip. You are caught by the speech of your mouth. Do this now at once and earnestly, my son, and deliver yourself when you have put yourself into the power of your neighbor. Go be still and humble yourself and beg your neighbor to pay his debt and thereby release you. Give not unnecessary sleep to your eyes, nor slumber to your eyelids. Deliver yourself as a roe or gazelle from the hand of the hunter, and as a bird from the hand of the fowler. Go to the ant, you sluggards. Consider her ways and be wise, which having no chief, overseer or ruler, providing her food in the summer and gathers her supplies in the harvest. How long will you sleep, O sluggard? When you will arise out of your sleep? Yet a little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to rest and sleep. So will your poverty come like a robber, or one who travels with slowly and but surely approaching steps, and you want like an armed man, making you helpless. A worthless person, a wicked man, is who goes about with a perverse, contrary, wayward mouth.
Amen. Hiyo ni neno la Mungu linakiliwa mahali pale, kwa sababu lilikuwa kila neno la Mungu liko na siku yake, na kwa sababu kila neno lina majukumu yake. Mimi na wewe unaweza kuwa umejiingiza katika mkataba na Ibilisi, umejiingiza ukawa na deni na huyu na yule mwingine. Biblia yangu ambayo ni ya kweli na yako ni ya kweli, inasema ukiwa mlikuwa na maagano, ikiwa ulikuwa umejiingiza katika hiyo mkataba, ukweli neno la Mungu linaniambia ile mkataba ambayo tumefanya na shetani, lazima mimi nami nijaribu kujitoa mahali pale. Kujitoa mahali pale, wakati mimi ninajikuta ndani ya moyo wangu ni mabomu inalipuka. Kwa hivyo niko na deni, madeni yangu, ninasikia madeni ndio iko. Kuwa na deni ni wakati tuko na mkataba na Ibilisi. Unasikia wewe ndani yako, kwa hivyo wewe unapenda amani. Unataka kuwa na upendo, unataka kuwa na furaha. Ukijiangalia unajikuta wacha hiyo. Hata kuna watu wengine huulizwa na watoto wao, mami au dadi, kwani leo uliamka na mguu gani?
Ai, dadi si wewe. Ai, hukuagi hivyo. Leo umekuwa too much. Hadi familia yako inaona kweli. Sababu wewe umeamuka na uso ambaye umekujana. Unalipua mabomu huko. Hata wewe mwenyewe unajua kweli mabomu inalipuka. Hata watu wanashindwa wewe, sijui utawai siku hiyo mtu atakai kukubali yeye ni pastor. Siku hiyo yeye si pastor. Mambo imewaka. Hataki kuitwa hiyo majina. Ukimuita pastor, hata wewe utajua. Anakupa network ingine kwa sababu mambo ni mengi. Ile sasa inalipuka. Kwa hivyo ukiamuka hivyo, ndugu yangu, dada yangu, ujue wewe mmefanya mkataba na Ibilisi. Na kwa sababu mmefanya mkataba na Ibilisi, wewe utafanya nini? Biblia inakuonyesha njia. Wewe kwenda ujiokoe kama gazelle. Gazelle ikishikwa ni mtego. Inasema afadhali ibaki, mguu ibaki mahali pale kuliko ikutwe ni mwenye mtego. Wewe naye mtu wa Mungu, kama hutafanya hivyo, wewe ndio utajisaidia hapa, ujue uko na deni la Ibilisi. Utalipa Ibilisi deni namna gani ndio akuachilie? Hata wewe fikiria, think twice. Kwa sababu huu ni mkataba. Wakati unaona huyu ni mtu wa Mungu, hasira, chuki, matengano, amekula, amefanya harusi na Ibilisi. Kwa hivyo Ibilisi ako kule ndani ya moyo. Kama unataka kujiokoa, ni wewe utakubali kuacha kitu kimoja. Ila ukubali kuacha mguu na lakini lazima ujiokoe. Kama hutafanya hiyo bidii yote, wewe ndio ujinasue kwa ile mtego, ukweli utaishi pale. Utaishi na shida zile ambayo watu huishi nazo. Na ukiangalia shida, watu huishi na shida kwa sababu hajinasui kutoka kwa ile mtego. Lakini ukijinasua kwa hiyo mtego, ukweli wa mambo unakuwa huru. Kwa sababu hutakuwa chini ya mamlaka ya Ibilisi tena. Kwa sababu ulijua ulitegwa na ukashikwa, uko pale, uko na pingu. Lakini uko na pingu za Ibilisi. Ukijinasua kutoka pale, wewe mwenyewe ukijinasua kutoka pale, unapata kwako hutaitwa mtumwa tena. Biblia ikatuambia, angalia kale kadude kadogo. Ukiangalia jitihada zake vile kaje jitahidi kujenga nyumba yake. Ya, nami kwa sababu mimi sijitahidi kujikomboa, lakini kale kanajua kanajiwekea hazina ya wakati kutakuwa kubaya. Ukiangalia mahali nyumba za hawa ardhi hizi hata wa leo hazijaingia maji. Na kwa sababu hazijaingia maji, kwa sababu wao walijenga na wakasementi, kwa sababu walijua kuna wakati mafuriko hukuja. Naye mwanadamu ambaye hajui roho yake, hajui mafuriko itakuja. Ukiangalia mafuriko ile imekukuta, inakuta wale wako chini. Wale wamejenga mahali kule chini wanakutwa wanafagiliwa. Lakini kama huyu mtu ungemwambia, ndugu yangu, wacha kujenga nyumba yako karibu na maji, angeona hapana, wewe unamsumbua, afadhali ajenge hapa. Lakini wakati mafuriko ilikuja, ikabeba nyumba na ikabeba kila kitu, anaanza kufunguka. Iko watu wengine wanakaa, unakuta mtu anakaa kama ndanke mpaka awekwe mjeregi ndio aamuke. Unangojea mjeregi, mjeregi unangojea uende naye wapi? Mpaka ushapwe ndio uamuke, mpaka ushapwe ndio ujue zile shida ziko ndani ya moyo wako. Sio hivyo. Kwa hivyo kwa Mungu mambo ni tofauti kuliko vile unaambiwa. Usidanganyike waleo ati huko shetani yako chini na unaumwa ni njaa pale, unaumwa ni magonjwa pale. Uko na shida hizo na hizo zingine na bado shetani yako chini. Si hata wewe saa ingine uwe na aibu. Wewe ni mgonjwa na shetani yako ako chini ya miguu yetu. Hata wewe nani alidanganya wewe? Wewe uko pale kwa sababu uko na deni, lipa deni ya wenyewe.
Wacha ile mkataba mlikuwa mmefanya na ile harusi mlifanya na shetani. Wachana na hiyo mikataba. Wewe jinazue, na ukijinazua ukweli wa mambo utatoka mahali pale. Kwa hivyo sitaki kuendelea sana kwa sababu ukweli wa mambo ninajua tuko na siku ya kuandamana na Injili, tuko na siku ambaye tutakuwa tukiandamana na Injili, na kwa sababu tuko na siku tumekupea wewe, ukitaka kutufuata vizuri, tufuatilie kutoka mahali pale. Nikimalizia, ninataka ndugu aje aombe, pastor mwenzangu, ili aje aombe ndio tumalize ibada ya leo tukiwa pamoja na wewe. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Nimefurahia neno la siku ya leo kwa maana mhubiri ametuhubiria vile tunavyostahili kuishi ili tukaweze kuwa na amani katika mioyo yetu, na amani ambayo inazaa furaha katika maisha yetu. Maanake Yesu alisema kile ambacho atatuachia amani, na hiyo ndio ile kitu ambayo mtu wa Mungu anatafuta kila siku, ili maanake ukiishi kwa amani, amani inakuzalia furaha, na utakaa katika neno, na utakaa katika neno la Mungu ukiwa mtumishi mwenye furaha. Nimefurahia sana kwa ajili nimesikia neno kupitia mitandao na tumeona mhubiri ametuhubiria siku ya leo, maanake ni siku ambayo tunangojea tuweze kupata mkate na tuweze kumega mkate ya siku ya leo. Kwa hivyo tunamshukuru na tunajua ya kwamba ametupatia wasaa huu kwa ajili ya kutupenda. Kwa hivyo nataka tuombe. Baba uishie milele, tumbele yako asubuhi ya leo tukisema unastahili Bwana. Asante Baba kwa ajili ya yale mambo ambayo umetuwezesha, umewezesha mtumishi wako kuzungumzia watu wako, neno lako limewafikia watumishi wako, ili Mungu wetu ikaweze kuwa mkate wa wiki hii, ikaweze kuwa mkate wa kila siku katika maisha yao. Wamekaa, wamesubiri, wamengoja neno lako, umewawezesha, umewaweka, umewalinda. Kwa hivyo tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya kutuwezesha kuwa katika nyumba yako, ili Mungu wetu tukaweze kunena neno lako, tukaweza kulisikia na tukaweza pia kufurahia wema na fadhili zako. Tunakuabudu, tunakushukuru. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Jina lako tumeliinua juu zaidi, na ni asante kwa ajili ya kutuweka na kutuwezesha kuonekana siku ya leo katika nyumba hii, ili Mungu wetu tukaweze kusikia kutoka kwako Bwana. Asante Baba, tunakushukuru, tunakuabudu, na ni katika jina lako na la Mwana Yesu Kristo ndio tumeomba na hata na kuamini.